Roundabout ya Westlands, hiyo roundabout ya Sarit, tulikuwa tuna snatchingi masimu hapo. Tulikuwa tuna competingi nani mwenye anaweza snatch simu mingi kwa siku ama nani ata snatch simu ya nguvu kuliko ule watu wengine wote kwa siku. Sasa tumetoka mtaani, tulikuwa tunaishi Kayole. Na huko Kayole si eti nyumba tumejikombolea. Tulikuwa tumekombolea ngwa nyumba na church. Kuna church fulani, hiyo church ulikuwa ukiendanga huko ukiokoka na we ni msee, we ni chokora uende huko uokoke na una place ya kuishi, wanakurentishia nyumba. Si tu watakurentishia one bedroom of course, ni single room, mnarentishia watu kama watatu ama wanne, mna cost share nini vitu kama hizo. So tukakujanga tukadiscoveranga hiyo. So sasa si tunaenda church lakini si juu umeokoka, unaenda church juu unataka juu before. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Kama dawa, Mabeta Kindness hapa. Good morning, good afternoon, good evening according to what time of the day you're gonna watch this. If you're new here, you are very welcome. This is a community whereby we only spread kindness, kindness, no bad vibes. Anyway, I'm back yet again with another banger story. Venye nishaipigwa mob justice na huko Westlands, karibu ning'olewe macho. Ushaipigwa mob justice mpaka unawekwa macho hivi kwa vidole hivi, mtu ameamua anataka kufanya kipofu. Me in my life, nimepigwa mob justice 3 times. Westlands, pale karibu na Odeon Cinema, na huko chini huko karibu na Kampala Coach. Huko downtown huko kuna mteremko mwingine inakuanga hapo ya kwenda Grogan. So nimepigwa mob justice 3 times, but leo nawaambia kuhusu ya West. So back in the days when my head was not functioning well, I used to hang out with some very bad people. Like I didn't used to care. Plus back then they were my age mates, so I didn't know any better. I thought that was the best decision for me. Kuna wakati Nairobi ungeniambia mimi naweza fanya kazi. Unajua Wakikuyu ile time ya Makiawa, Makiawa is Mamungi. Ile time ya Mamungi chia wako wanafanyanga kazi, walikuwa wanasemanga wira ni ukombo. Translates to kazi ni utumwa. So I also used to have your mentality ya hii mimi nifanye kazi na kuna watu wanafanya kazi huku, si ni wanafanya kazi wanalipwa, wakilipwa si tunachukua hiyo mshahara yao kimangoto. Which was a massive mistake by the way. I was very young and naive anyway. So in case ukutane na hii sura YouTube na unakumbuka nishaichukua kitu yako, uniforgive in advance. Sitaki maneno, niliokoka na nika grow up. So nilikuwa na hang out na maboy fulani hapo hivyo. Mmoja anaitwa Kevo, mwingine anaitwa Brian na mwingine anaitwa Kasunguti. Huyo Kevo sahii anakuanga Shushaina town. Unaona pale karibu na Lifestyle na Nakumatt mahali ilikuwa. Kuna Shushaina inakuanga hapo nje. Huyo kijana sahii anajitumanga hapo. Huyo Kevo sijui aliendanga Mombasa ama alienda wapi. Kasunguti ako Mombasa. So hawa maboi walikuanga masnatcher wa simu. Pale kwa roundabout ya Westlands, hiyo roundabout ya Sarit, tulikuwa tuna snatchingi masimu hapo. Tulikuwa tuna competingi nani mwenye anaweza snatch simu mingi kwa siku ama nani ata snatch simu ya nguvu kuliko ule watu wengine wote kwa siku. Sasa tumetoka mtaani, tulikuwa tunaishi Kayole. Na huko Kayole si eti nyumba tumejikombolea. Tulikuwa tumekombolea ngwa nyumba na church. Kuna church fulani, hiyo church ulikuwa ukiendanga huko ukiokoka na we ni msee, we ni chokora uende huko uokoke na una place ya kuishi, wanakurentishia nyumba. Si tu watakurentishia one bedroom of course, ni single room, mnarentishia watu kama watatu ama wanne, mna cost share nini vitu kama hizo. So tukakujanga tukadiscoveranga hiyo. So sasa si tunaenda church lakini si juu umeokoka, unaenda church juu unataka juu before kukombolea nyumba lazima uende church consistently for a few Sundays. Tukaendanga tukaanzanga kwenda hiyo church kama kigroup, tukaenda church church church, tukachukuliwa wakaturentishianga nyumba Kayole. Wenye waliturentishia nyumba Kayole, sasa si ni hao wengine wote ni maboi isipokuwa mimi. Huyo bibi ya pastor akasemanga juu mimi ni dem, ananichukua niende nikaishi na yeye kwake ni huko Rongai, place inaitwa Nkoroi, katikati ya Ngong na sijui ni katikati ya Rongai na Kiserian. Yeah, katikati ya Rongai na Kiserian place inaitwa Nkoroi. Huyo pasi akanichukuanga niende nikaishi kwake. Mimi nikaenda mpaka nikaulizwa kama nataka kurudi shule wa ni homeschool nini nini, juu alikuwa na homeschool watoto wake. Unajua when you're desperate and when you're poor unakubalingi tu kila kitu, huwezi kataa. But sasa mimi venye nilianza kuishi kule, first of all sikuwa na shiba. Unajua mimi nimetoka mahali sijazoea kuona chakula safi kila siku. So niko na manjaa na matamaa. Wakipika chapo huko unapewa chapo mbili zimekatakatwa hivi two slices. Yaani mimi kitu ilikuwa inanitesa kule ni njaa. Juu sasa nimetoka kwa streets, alafu hapa watu wanapika makuku manini lakini inapimwa.
Kuna siku niliiba chapo jikoni, nikienda kupita hapo kwa corridor ikaangukanga. Huyo mama akaniita akaniambia, ukitamani kitu yote kwa hii nyumba usichukue, omba, itisha. Like as in you don't have to hide. If it is something you want, you just say it and get it. Me being the ungrateful motherfucker that I was back then, nikakaa huko hata sikumaliza mwezi nikasikia kumeniboju, sivuti bangi, sivuti like kuna si unajua ni boma ya mtu, kuna restrictions. So mi nikafanyangaje? Siku moja nikapeangwa 15,000 niende ni depositingi kwa M-Pesa. Hiyo wakati nilikuwa naitangwa Kawira. Hata ungenituma na 200 ama 500 ungeniona. Juu I didn't know any better. So mi venye nilipeangwa ile 15,000 niende nikadeposit kwa M-Pesa. Hivyo ndivyo nilitoka Rongai nikarudi Tao. Kukuja Tao, of course nitaenda kukuta tu ile mbugi yangu yenye nimezoeana nao. Nikakuja kwanza nikuwalewesha makonyagi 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 makonya. Tukachochana aje, twendeni West. Hiyo time tulikuwa tunatambuanga ati wase wa West wako na madoo. So hata ukiiba huko simu ama kibeti, uko sure bet ni kitu ya maana. Tukachochana twendeni West. Aya, si ni West twende. Sasa mimi nimeelewa excess. Alafu niko na tupesa. So hata siko motivated kimboka vile. Mi ni ile tu crowding tu ile twende juu sitaki kubaki tao. Tukaenda hapo, kuna club ingine ilikuwanga hapo West, sijui kama iko mpaka saa hii, inaitwa Havanas. Hapo tu kwa roundabout ukiingia kidogo, ukaeni kama unaenda sasa na ile barabara ya kwenda na Sarit Center, kulikuwanga na club fulani hapo ilikuwanga inaitwa Habanos. Hapo si Habanos, sorry, Havanas. Sasa hapo unajua mabuda washapiga piga mabia zao huko, wanatoka huko wakistaga, wakienda kwa magari zao, wakingoja Uber, vua vua vua, hata utajua. Sasa mimi tuko hapo Havanas nje tumezubaa. Unaona, sijui kama mshaienda sherehe alafu mnaona tuchokora huko chini tuna dance kwa sherehe mpaka ukiwa huko juu zako zikishika mnaanza kuwarushia mambao mbao. Sasa mimi I used to be uto tuchokora twenye mnaonanga huko nje kwa club tukidance. I used to be now one of those. So tuko hapo nje ya Havanas ni kudance. Yaani mnakaa ni kama ni watu hamjui kitu mnafanya lakini mkomboka mbaya. Sasa sijui nini ilifanyikanga, buda fulani akatokanga, jamaa akamsnatchingi simu. Wacha kwanza niwaambie siri moja. Mtu akisnatchiwa simu, after huo mwenye amesnatch, the first hiyo group bunch ya kwanza yenye inakuanga mbele ikimkumbiza ya watu kama tano, saba wanakuanga wako pamoja. Inakuanga ni distraction. Juu sasa kama mnaona anakimbizwa nyinyi mna relax huku nyuma, kumbe wanamzindikisha wanamtoa kwa noma na nyinyi hamjui. Nyinyi mnadhani ni wenzenu. Sasa jamaa simu imemurwa, simu imesnatchiwa hapo. Sasa si ni kukimbizana, tunakimbiza mwenye amemura, ni kama sisi ndio tunaenda kumshika. Alafu sasa ni kama pia hapo hivyo watu walikuwa wameshazoea kuchafua sana. So ni kama tulikuwa tumewekeangwa wanted mazee. Tukienda kupiga ile kona ni kama ya kutokea hapo Sarit Center, nakwambia tulikutanga masoja wa hiyo street juu sasa ni kwa street hiyo ya Havanas. Masoja wamefunga hii side, masoja wamepiga firimbi, wameitana, wamefunga ile side, tukawekwa box, kaa chini. Kulikuwanga hapo hivyo na mtaro fulani, hizi ni inaitwa hizi cabros. Hiyo hapo place yenye maji inapitanga kuwa kumejaa maji. Tukaambiwa turuke hapo ndani, tukaketishwa hapo ndani. Tulikanyagwa, tulipigwa. Sijui kwa nini mwizi akipigwa sana kiatu moja inatokanga. Na unajua ukiona kiatu moja imetoka wewe unakuanga umebakisha hivi kidogo uende kwa baba. Tulikanyagwa watu wangu, tulikanyagwa. Alafu kulikuwa hapo na mkisii fulani alikuwa na roho mbaya. Imagine alikuwa anakuja anakushika macho hivi, anakushika na nyuma kama hivi kichwa. Anajaribu kukuingiza vidole kwa macho hivi, ni kama anataka kung'oa macho. But hiyo siku ndio nilijua kumbe macho inakuanga very slippery and wet. Like yani huwezi elewa. Huo msee anakuingiza hivi vidole kwa macho. Yaani huo mtu ako tu ameamua wewe leo hautawahi ona kitu ingine. Tukakanyagwa, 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 tukakanyagwa. Bahati mzuri bahati mbaya Land Cruiser ya Parklands Police Station sijui ilikuwa inatoka wapi huko. Ikakuja ikapata venye tumegandwa hapo proper. Of course nini polisi inakuanga utumishi kwa wote. Whether wewe ni mwizi, wewe ni mchawi, wewe ni nini, polisi inakuanga ni utumishi kwa wote. Land Cruiser ikasimamishwa, juu tulikuwa tuchomwe by the way. Tukaekangwa kwa hiyo Land Cruiser tukapelekwa police station Paki. Mshai kufikishwa tu hivi police station, tukaenda tukienda kuingizwa hapo kwa OB, OCS akakuwa anatoka. Unajua OCS alisemanga nini? Pelekeni hawa watu hospitali, sitaki maiti kwa seli yangu. Uniambie how badly damaged were we looking, tumejaa matope, madamu. Yaani mnakaa tu people from Ghost Town. Hiyo hiyo Land Cruiser yenye ilitutoa hapo kwa hao masoja. Ikatupelekanga Kenyatta, ikaenda ikatutupa huko na ikarudi. Tulikaa Kenyatta 3 days. Kuna mtu anatutibu, kuna mtu anatushughulikia. Ikabidi kila mtu ametoka at their own time sasa. Mimi hiyo time nilikuwa naishi.
Hiyo time sasa si unasikia nilikuwa naishi Rongai, nimeepa Rongai. So inabidi niende nikaponeshe vidonda wapi? Kayole. Guys, sijui kama unaweza ona, lakini I don't know if this eye or this eye, kuna mahali hapa nakuanga na ni kama kamsalaba. Hii uso yangu ilikuwa swollen hivi, nimefura uso almost 3 weeks. Sikuwa natokanga hadi kwa nyumba. Sikuwa nataka hadi majirani wanione design yenye nakaa. Alafu kitu ingine, unaona ukipigwa sana, like ukipigwa sana ama upigane sana, usikiangi maumivu, unasikianga umenogoka, ni kama umepumzika, ni kama mtu amepigwa massage by Steve, mwili joints. Juu sasa unajua masoja wanakupiga na marungu, anaenda kugonga kichwa unaweka guard, anaenda kugonga tumbo unaweka guard. Ukienda hivi kugongwa mgongo unainua mguu unapigwa rungu ya hapa magoti, hii kifuniko ya magoti inatoka hii side inarudi hii side. Tuligandwa. Kesho yake nilikuwa najaribu kusimama mali. Nimekaa nikijaribu kusimama hivi, miguu zangu ziko weak zinatetemeka. Nakaa chini. Like I stayed in the house for almost 3 weeks inaitwa kurecuperate ama inaitwa nini hiyo jina, that word, that one. Hiyo yenye imekuja kwa kichwa yako. Nikapona. And me being the stupid motherfucker that I was, bado nilirudi tu West because I didn't know anywhere else to go. Simu lazima zichukuliwe. Yaani, una imagine msee anazama kwa gari ya mtu hivi anaingia kichwa nusu ndani ya gari ya mtu, na huyo msee ana drive, unachukua kibeti ya bibi yake ile the other side. Enyewe tulikuwa tumekosa adabu. Lakini lessons zingine kwa hii life you can only learn them the hard way. I'm now a different person. Madeni yote Yesu amenilipia. Nimereform, nimegrow up. Mazee, nani learn from my mistakes, learn from my mistakes. Alafu sasa ndakuja niwapigie hiyo round 2 na round 3 venye nilipigwa mob justice. Nawapenda. God bless. Kama huja subscribe, kindly subscribe, share, comment, like for the algo. Mazee nyinyi ni watu wa nguvu. You've shown me massive, massive, massive support and I don't take it for granted. Mkuwe na mwaka wa mafanikio yani. Shukran mazee.